Katika jina la Yesu Kristo. Tumshangilie kwa makofi mengi. Pigie Bwana Yesu makofi. Muongeze makofi. Muongeze makofi. Muongeze makofi. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Hebu mwambie asante Yesu. Kila mtu aseme tu asante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Asante Yesu. Makofi yako kwa Yesu. Makofi yako kwa Yesu. Hebu tembea kidogo ukipiga makofi yako, ukimwambia asante. Mwambie asante, leo utafanya jambo kwangu. Mwambie asante maana utafanya mambo ya ajabu kwenye maisha yangu. Mwambie asante maana leo hii utaonyesha mabadiliko kwenye maisha yangu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Amen. Naomba ukae nikupe mifano ambayo tutapeleka kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona tatizo la mtu linakotokea, na wakati mwingine tumekuwa tukilaumu, lakini shida iko kwetu sisi. Sawa? Ninaomba Aneti uje, naomba mtumishi Mangoi pale uje. Sasa tunasema, ninatumia hawa watu wawili hapa. Nasema kwamba ndani ya mtumishi kuna roho wa dhambi na utenda dhambi, utenda kazi. Kama yupo, lakini pia ndani ya mtumishi Aneti yupo, naye utenda kazi. Huyu roho sasa ambaye yuko ndani ya mtumishi Aneti anawezekana ana viwango vikubwa vya dhambi. Sasa huyu inawezekana akawa na nafuu. Roho iliyoko ndani ya Aneti inaweza kukaa chini ikaplani ndani ya Aneti, ikaplani jambo la mauti juu ya maisha yake, juu ya maisha ya huyu. Hiyo roho iliyoko ndani ikaplani mauti juu ya kazi, ikaplani mauti ya kumfitini hii roho. Kwa hiyo kitakachofanya, tutaona Aneti sasa akimshambulia. Atamshambulia kwa namna anavyoweza kumshambulia. Anaweza akaenda kwa waganga, anaweza akatumia namna nyingine ya uchonganishi, lakini kinachomsukuma ni nguvu ya dhambi. Jamani, kuna mtu ananielewa? Nguvu ya dhambi iliyopo sasa ndio itakayofanya vita na huyu mtumishi. Lakini roho ya dhambi inaweza ikakufitini kwenye kazi, ikasema hapana, huyu mtu amechukua rushwa, amefanya hivi, kazi yake sio nzuri. Hata kama ungefanya kwa utaratibu wa namna gani, kama ndani yako upo mlango, lazima adui wa dhambi alete uharibifu. Ukisikia jana jioni nimeshindana na mauti, mauti haina mwili, ila inaingia ndani ya mtu, inatumia mtu kurusha maneno, inatumia mtu aidha mganga awashe moto wake, anaweza kuwasha, atamke maneno. Inaweza ikatumia mtu kupitia mizimu atamke maneno. Kwa naomba uelewe, dhambi huishi ndani ya mtu. Roho ya dhambi inapigana na mtu huishi ndani ya mtu pia. Roho ya mauti ambayo inaishi ndani ya inayopigana na mtu inaishi ndani ya mtu. Kwa hiyo mauti yoyote haiwezi ikaja kwa mtu kama haijatumwa na mwenye roho ya mauti. Sijui mnanielewa?
Ukisema jana nilishindana na mauti, yupo mtu aliyosimama akaisukuma, akaiita, akaituma. Na wewe sasa kwa neema ulionayo utakachofanya ni kuhakikisha unaipinga kwa jina. Ukishaipinga sio solution, sio majibu. Majibu ni wewe kuwa na yule aliyoshinda ndani yako. Haleluya! Kwa hiyo tuna vita, tuna vizuizi katika ulimwengu wa sasa hivi kwenye maisha. Tuna vizuizi katika ndoa zetu. Tunashindaje? Tunaponaje? Unashangaa mwenzako anafanikiwa, wewe umekaa mahali pamoja. Tunatafuta nini? Unasema sasa yeye amefanyaje? Kumbuka amebeba nguvu kubwa ya mamlaka kuliko ya kwako wewe. Haleluya. Lakini niseme neno moja, Mungu awabariki. Nilitamani leo hii umwambie Bwana Yesu neno moja. Wangapi wanaamini Yesu anaishi? Naomba uangalie fitina zako. Mtu mmoja ananiambia, mtumishi, kila nitakapoamia nitakuwa nikifika tu, kama palikuwepo hakuna mchawi atakuja tu. Nikifanya kazi lazima atatokea mtu tu atanishambulia kwenye kazi yangu, atanifitini. Akiona napata kibali atakata kibali changu. Nikamwambia kilichopo ndani yako ndicho kinachofungua mlango. Jamani, tupo? Dhambi imekuharibia maisha. Naomba leo kila mtu atamani. Niseme tu mfano huu. Kuna mtu mmoja niliona katika maono kwenye maombi ya Jumamosi tuliyotoa. Nikaona yule mtu anaendesha pikipiki nzuri sana. Alipokuwa anaendesha ile pikipiki kwenye mataa, pakafunguliwa mataa ya kijani, si yanaturuhusu tuondoke. Palipofunguliwa ikabidi naye awe na spidi, ila nataka kukimbia. Nikaona mtu wa baskeli zile za zamani, mnazijua jamani, zile unapiga pedo, wakati mwingine zile pedo vile vya kukanyagia vimeng'oka. Akainuka mtu akachomoka pembeni, mwenye hali ya umaskini sana, akakimbia naye kumsonga asiweze kukimbia sana. Sijui mnanielewa? Akakimbia mbele yake. Sasa yule wa pikipiki akitaka kuongeza mwendo hawezi, kwa sababu atamgonga. Si unajua sheria kugonga nyuma ni mbaya eh? Haha. Baadaye akapenya tena ili akimbie sana, na yule akakimbia naye tena. Kumbe yule roho wa baiskeli ameunganika naye, na huyu ambaye anaendesha pikipiki yeye anang'ang'ana kuunganika na Yesu. Lakini baada ya muda alipoendelea sana, pikipiki sina mwendo, ikamwacha, ikaendelea kumwacha yeye, anaendelea kukazana, ikamwacha. Alafu akamwambia, alafu wewe. Nilipenda hilo neno, nilipenda lile neno. Alipompita akamwambia, alafu wewe. Nikamuuliza, ulikuwa unaombaje? Akasema yale maombi ya kwamba Bwana Yesu, natamani uishi na mimi sasa, uniachanishe na huyo aliyokuwa anaishi na mimi. Kwa hiyo katika ile nafasi sasa anamwacha aliyokuwa anaishi naye zamani, aliyokuwa anamuendesha maisha ya umaskini. Jamani, ile baskeli ile unafika lini eh? Hebu niambie, unafika nini? Umeunganika na mtu wa mauti, roho wa mauti anatembea na wewe. Ukifanikiwa na kula yale mafanikio yako yote, ukipata pesa anachukua zote kwa namna nyingine yote, anachukua kwa njia ya hospitali, anachukua kwa njia ya ajali, anachukua kwa namna fulani. Naomba tusimame. Tulianza kwa kumwita Yesu.
Naye ameniambia anataka aonekane kwa watu. Haleluya. Haleluya. Naomba kama unakerwa na ile hali ya wewe kuchonganishwa, kuonewa, kuzuilika, mwambie ninajua hakuna kuzuilika kwako. Mwambie najua unakoishi hakuna umaskini. Mwambie teso langu limekuwa ni hili la kufitiniwa. Mwambie teso langu limekuwa ni hili. Jieleze kwa Yesu. Ipo neema ya Mungu itakayofanya maajabu leo. Jieleze. Jieleze kwa Yesu. Natamani mtu ambaye anajieleza. Mwambie unaona, unayajua, lakini ninajua ni kwa sababu yupo anaishi na mimi ndani yangu. Na wewe ninajua unanipenda sana, lakini roho inaishi ndani yangu na mimi inaniumiza Yesu. Mwambie inaniaibisha. Mwambie imenifanya fukara. Hiyo sio hali yako Mungu aliyokuimbia. Ninaomba jieleze kwa Yesu. Mwambie leo hii na iwe mwisho Bwana wa kukimbia kimbia. Na iwe mwisho Bwana wa kukimbia kimbia huku na huku kutafuta msaada. Na iwe mwisho Bwana wa kukimbia huku na huku kutafuta kuombewa. Leo nahitaji kukuona leo. Leo nahitaji kuwa na wewe. Naomba ongea mwenyewe na Yesu. Naomba zungumza na Yesu kwenye maombi haya. Mama sema na Yesu. Baba sema na Yesu. Tunaenda kuomba maombi. Tunaenda kuomba maombi mahali hapa. Naomba uanze kujiandaa. Maneno yako ni ya muhimu sana kwa Yesu. Nimekuachia nafasi uzungumze na Yesu kila mtu. Mweleze. Mweleze kinachokusumbua. Mwambie dhambi ndani yangu. Hii roho ya dhambi ndani yangu mara kwa mara imekuwa ikifungulia mauti. Mwambie niko mbele zako Yesu. Angalia, pita kwenye kazi yako uliyokuwa unaifanya, ona vile amekuchafua. Pita kwenye biashara, ona vile amekuchafua. Ona vile ambavyo anakuhangaisha. Ona vile ambavyo ameharibu pesa zako. Ona vile ambavyo ameharibu ndoa yako. Mwambie niko hapa Yesu. Natamani mtu anayemweleza Yesu. Mwambie na leo hii, leo hii, leo hii uishi na mimi Bwana. Leo hii nakuomba uishi na mimi. Nakuomba, hebu tuma maombi. Mwambie nakuomba shuka uishi na mimi. Hebu inua mikono yako. Mwambie leo nakuhitaji uishi na mimi maana unaishi. Kila mtu amwambie nakuhitaji uishi na mimi maana unaishi. Hebu tugeukie huku mbele. Mwambie nakuhitaji uishi na mimi maana unaishi. Ehe. Ehe. Ehe, endelea. Fungua sauti, mwambie nakuhitaji uishi na mimi maana unaishi. Unaishi. Na leo atafanya vitu vya ajabu sana. Hakuna atakayemzuilia Yesu asiishi na wewe. Nakuhitaji uishi na mimi maana unaishi. Haleluya. Sema naye, sema naye, sema naye, sema naye. Sema naye tu, sema naye. Sema naye, sema naye. Kabla hatujaanza sema naye. Haleluya. Naomba mikono yako miwili namna hii ukiwa katika hali ya utulivu. Sema Bwana Yesu. Haitoshi sauti. Naomba Bwana Yesu kwa sauti kubwa, tena tena, haraka haraka, tena, usinyamaze. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Ni mimi hapa. Aliyokandamizwa na roho wa dhambi na mauti ni mimi hapa. Maisha yaliyokandamizwa ni ya kwangu. Ehe. Ehe. Naomba ishara ya kusihi. Mwambie naomba uishi na mimi ndani ya moyo wa mwili wangu, nafsi na roho. Kila mtu amsihi. Ukiweza kupiga magoti piga. Mwambie naomba uishi na mimi. Hakikisha anakuja kuishi na wewe. Ninakuomba uishi na mimi ndani ya moyo wangu wa mwili, nafsi na roho. Usiache kusema hivyo vitu. Naomba uishi na mimi. Ehe. Ehe. Utaona hali itakayotokea mahali hapa. Naomba uishi na mimi ndani ya moyo wangu wa mwili, nafsi na roho. Kila mtu. Kumbuka alikuwepo aliyokuwa anaishi na mimi. Kumbuka alikuwepo aliyokuwa anaishi na wewe. Sasa anatakiwa kutoka nje. Mwambie ninakusihi, paza sauti, inua mikono, naomba uishi na mimi ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wa mwili wangu, nafsi na roho. Sikuachi Yesu. Ehe. Ehe. Asante Yesu. Asante Yesu. Mwambie naomba uishi nami. Nimesema kama unaweza kupiga magoti, piga magoti. Mwambie sikuachi leo. Mateso ninayopitia sikuachi leo. Sikuachi leo. Ehe. Asante Yesu. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Leo ni siku yako na Yesu. Mwambie naomba uishi na mimi. Mwambie leo sikuachii mpaka ushuke kuishi na mimi ndani ya moyo wangu wa mwili, nafsi na roho. Mwambie shuka Bwana uishi na mimi fulani. Paza sauti yako, mwite. Naiona neema ya Mungu. Ukishapiga magoti, ukiona umechoka unasimama, unamwambia leo sikuachii. Mwambie nimechoka na mateso ya dhambi na mauti. Mwambie nimechoka na mateso ya kufitiniwa. Mwambie nimechoka, haki zangu zimeenda. Leo nahitaji nikuone Bwana ukiishi na mimi ndani ya moyo wangu. Mauti inakuonea mwaka hadi mwaka. Mauti inakuonea mwaka hadi mwaka. Mauti inakuonea mwaka hadi mwaka. Mwambie mauti inanionea mwaka hadi mwaka. Leo Bwana na iwe mwisho. Paza sauti, ita Bwana Yesu. Ita, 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 ita. Ita mpaka ateremke. Ita, ita kwa sauti, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Ndio namuona akiwa kwa neema kubwa sana kwako. Endelea, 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 endelea. Endelea, endelea, endelea. Endelea, endelea, endelea. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Leo utamuona Bwana anafanya maajabu. Leo utamuona Yesu akishuka. Leo utamuona Yesu anateremka. Naomba muite Yesu. Naomba muite Bwana Yesu. Sante Bwana Yesu. Sante Bwana Yesu. Sante Bwana Yesu. Hebu jieleze kama unavyojieleza kwa daktari wako. Mwambie angalia vile ambavyo roho wa dhambi na mauti ameyatesa maisha yangu. Mwambie angalia maumivu nilionayo. Mwambie angalia mateso nilionayo. Sante Yesu. Sante Roho wa Bwana. Ndio, kila mtu ajieleze. Kila mtu ajieleze. Kila mtu ajieleze. Kila mtu anasema na Yesu. Naomba mng'ang'anie Yesu, usimwache. Tumishi usimwachie Yesu. Tuwa Mungu usimwachie Yesu. Mwambie leo sitakuachia. Leo utaishi na mimi. Mwambie siku zote unakuja na kuondoka. Leo utaondoka Yesu. Naomba paza sauti yako. Fungua kinywa chako Bwana akijaze. Yes. Sante Yesu. Sante Yesu. Haleluya. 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 Sante Bwana Yesu. Sante Bwana Yesu.
Ni saa yako. Kama kuna kifungo chochote kinaondoka, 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 kinaondoka. Kama kuna mauti ambayo ilikuwa mlangoni inaondoka. Sante Yesu. Naomba tusimame, naomba tusimame, naomba tusimame. Hebu simama, weka mikono miwili kwenye kifua chako kwa utulivu tu. Nahitaji aishi na mimi ndani ya moyo wa mwili wangu, nafsi na roho. Usimwogope tena adui aliyokuwa anakuonea, hata kaonekane kwenye maisha yako tena. Hata na haki zako zote zinaenda kurudi. Haki zako zote zinaenda kurudi. Kama ulikuwa ni mgonjwa, magonjwa yataondoka yenyewe. Sema, Bwana Yesu, naomba uishi na mimi. Hilo ndilo ombi langu. Usiondoke tena. Naomba uishi na mimi ndani ya moyo wangu wa mwili, nafsi na roho. Sema tena. Ehe. Ndio. Naomba uishi na mimi. Kila mtu akaze, naomba uishi na mimi. Lirudie hilo neno tu. Lirudie hilo neno, alafu utasikia ukuta unapasuka. Utasikia ukuta ambao adui alikuwa amejiwekea unapasuka. Naomba ng'ang'ana, naomba uishi na mimi. Naomba uishi na mimi. Ng'ang'ania hilo neno moja tu. Ukuta unapasuka. Utapasuka. Unapasuka. Ng'ang'ania, naomba uishi na mimi. Naomba uishi na mimi. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Naomba jiachie. Sante Yesu. Sante Yesu. Maonezi yataondoka. Haleluya. Paza sauti, naomba uishi na mimi. Lirudie hilo neno, ng'ang'ania tu. Utasikia vifungo vinakatika, maana anaingia kuishi na wewe. Ndio. Ndio. Naomba uishi na mimi. Naomba uishi na mimi. Ehe. Kila mtu ang'ang'anie hilo neno. Ng'ang'ania hilo neno, naomba, naomba uishi na mimi. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Ameanza kushuka, ameanza kuteremka, anapasua ngome, anapasua ngome za huyo aliyokuwa anaishi na wewe, anapasua. Mwambie, naomba uishi na mimi, naomba uishi na mimi. Ndio. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Jiachie, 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 jiachie mpaka tumuone ameteremka kuishi na wewe, mpaka aishi na wewe. Usimwachie, usimwachie Baba. Mwambie, naomba uishi na mimi, naomba uishi na mimi ndani ya moyo wangu wa mwili, nafsi na roho. Anaelekea kwenye moyo wako. Usikubali, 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 usikubali kunyamazishwa na adui. Sasa ni majira yake. Amesema leo ataingia kuishi na watu. Sijajua wewe ni mmoja wapo, lakini amesema leo naenda kuingia niishi na watu, wala sitatoka tena, sitatoka tena. Anasema nitawapigania, anasema nitawapigania, anasema nitapigana kwa ajili yao. Naomba paza sauti yako, mwambie nakusihi. Ehe. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Haleluya. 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 Sante. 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 Walioonewa, walionewa kwenye maisha yao, walionewa kwenye maisha yao, waliozuilika kwenye maisha yao, ni wakati wa kuachiliwa.
Ni wakati wa kuachiliwa, ni wakati wa kutoka moja kwa moja, ni wakati wa kutoka moja kwa moja. Waliofungwa vifungo vya aina zote, ni wakati wa kuachiliwa. Asante maana sikuachi Bwana, mwambie utaishi na mimi. Sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu. Ndio, haleluya. Ng'ang'ania hilo neno moja, naomba uishi na mimi. Ng'ang'ania hilo neno moja, naomba uishi na mimi. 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 Ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo mwili wangu, nafsi na roho, naomba uishi na mimi. Hilo neno tu linatosha. Utamwona akimuondoa yule ambaye alikuwa anaishi na wewe. Mwambie katika kumuondoa huyo mwanaume aliyekuwa anaishi na mimi, katika kumuondoa huyu mwanaume anaishi na mimi, mwambie ninakuhitaji sana Bwana. Mwambie wewe ni utoshelevu wangu Bwana Yesu, nakuhitaji. Naona mambo ya ajabu yanafanyika. Naona mambo ya ajabu yanafanyika. Sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu. Haleluya, haleluya. Endelea, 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 endelea. Ameanza kuingia, anapasua ngome ya huyo mwingine, anapasua ngome ya huyo mwingine, anapasua ngome ya huyo mwingine, anapasua ngome ya yule ambaye alikuwa anaishi na wewe katika dhambi. Mwambie ninakusihi, mwambie Yesu, usiniache niendelee kuishi na huyo aliyekuwa anaishi na mimi zamani. Ndio, sante Yesu, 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 sante Yesu. Endelea kujiachia, endelea kujiachia, endelea kujiachia. Sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu. Haleluya, amen. Naomba ukae kwenye kiti chako.